Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii na siku ambavyo zinavyokwenda ndivyo Oga Obinna, Dem wa Facebook na timu yote nzima ya Oga Obinna inapitia magumu, na hili jambo ni kana kwamba limeweza kumghadhabisha brother ya Oga Obinna Leslie Daniel, ambaye pia ni director wa kwake, na kuweza kupasua ibura na kusema hata kimya tena na kuongea na ujumbe ambao ameweza kuachilia pale unaonyesha kwamba si mwenye furaha. Leslie aliweza kushare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Insta Stories pale ambapo aliweza kusema hivi: "Don't pick sides until you know full story." Hapa Leslie anaongelea kwamba si vyema kabisa watu kuweza kuchukua side ya mtu mmoja na kuignore the other side of the other person na kumake conclusion. What they are supposed to do ni kwamba wanafaa kureason to both sides ndiposa waweze ku come na full judgment, si eti kusikiza mtu mmoja. Na hii inawadia baada ya mwaka uliopita kuliweza kuwa na postponement ya weekly show, na ikaweza kuleta tofauti kubwa sana kwa mahaters na mafans wa Oga Obinna na Dem FB ambao wamekuwa wakipigana vita vya maneno from time to time pale kwa mitandao. Kuna baadhi ya mafans ambao wamekuwa kipaumbele kuweza kumkashifu Oga Obinna na kusema kwamba aliweza kumtumia Dem FB na akaamua kumtema, na kuna wale wengine ambao walienda mbele na kumnyoshea kidole Dem FB na kwenda to an extra mile ya kumbody shame. Hili jambo halikuweza kumfurahisha Leslie ambaye aliamua kuweza kuweka mambo wazi na kuwaomba waweze kufikiria before waweze kukashifu mtu, na ikaweza kupelekea huyu brother ya Oga Obinna kwenda na kushare more post pale kwenye Insta Stories. Kama kuna hii anasema kwamba at the end of the day it's not about the money, the accolades or the spotlight shining on your name. The real flex, it is in the ripples you create, in the lives you touch, in the moments where your presence lifts someone up when they couldn't see the light for themselves. Hapa anazungumzia jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kumsaidia Dem FB hadi hivi sasa ameweza kujulikana. So mafans hawafai kuattack wala kuweza kuaccuse anyone before wakuwe na full proof. Na alienda mbele na kurecord another post na kusema, "Imagine seeking validation from a world that crucified a perfect man." Hapa ni kana kwamba anamtetea Oga Obinna jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimpiga maneno from left to right hadi kumfanya yeye kuonekana mbaya, ili hali Oga Obinna si mbaya. Guys, what's your comments about this?